Tumerudi. Hello.
Mr. Right.
Mtazamaji wa ST Bongo, najua umekaa kwa kutulia baada ya kumiss kwa muda mrefu Mr. Right. Umefurahi sana kumuona Ria, I'm very sure of that. Sasa leo kwa namna kipekee kile kiti ambacho amekalia Ria sio cha kwake. Yes, naomba tu nikujuze kuhusiana na hilo. Kile kiti ambacho amekalia daktari of course ni cha kwake, though anapenda kuzurazurura hapa anytime akiamua. Yes, lakini kwa sasa au kwa leo Ria atatulia pale ili next episode uone nani ambaye atakuwa amekaa pale. Always tutakuwa na mgeni ambaye anakuwa anakuja hapa, lakini kwa siku leo Alia anazidi kusoma mchezo na kukaribia kwenye show mdogo mdogo, na hii ni time ambayo Alia pamoja na wewe na hawa warembo wanakwenda kumuona Mr. Right number 1 wa kwanza, episode ya kwanza season Ka. Make some noise for Mr. Right.
Woo, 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 woo.
Hey. Hey. Yes.
Hello.
Sogea hapa bro.
Maisha yangu juu juu, moto wa kifuu, bila wewe siwezi.
Hapo, sogea hapa. Geuka hivi.
Amna kitu nachofanya unakosea, kila kitu
Pigeni shangwe Mr. Right number 1. Basi hapo najua kuna warembo sasa wako, oh my gosh, oh my gosh, oh my gosh. Tulia. Ka.
Kwa kutulia.
Ah. So Mr. Right number 1 ndo yuko hapa kwa mara ya kwanza kabisa kabla hajazungumza chochote. Huu ndio utaratibu na utaendelea kubaki kwa utaratibu. Lazima muonekano wake uwe na majawabu kwenye mioyo ya warembo. Kati ya audience, hususan ladies ambao wamemkubali Mr. Right, naomba piga kelele. Haya, Ustadh anapiga fresh. Hao ni audience. Muonekano wake utakwenda kujajiwa na warembo ambao wapo kwenye podium 12 kupitia podium zao. So bro,
Naam, naam, naam.
naomba uje usimame hapa. Hapo hapo. Geuka. Warembo wakuone. Warembo wakuone. Na wewe uangalie warembo.
Yeah, niwaona.
Kabla warembo hawajasema chochote kupitia podium zao, yupi ambaye wewe unaona kabisa kwamba mnaendana? Usimtaje. Umekwisha muona? Bila shaka taratibu ulipewa na unatakiwa umchague golden girl.
Vua miwani.
Eti.
Niko vizuri, niko vizuri, naona, ya, nawaona.
Uko vizuri eh? Sawa.
Yeah.
Nafikiri labda kwa faida ya warembo nao ungevua miwani. Ili na wao baadaye ukirudi hapa wafanye uchaguzi wao.
Yes. Tuone macho.
Au utoboi? Bila miwani utoboi?
Na? Ah, niko vizuri.
Ah, chomoa miwani. Sawa, haya, waangalie warembo. Angalia. Angalia. Umekwisha muona?
Yeah, tayari.
Nenda kamnongoneza daktari. Makofi kwa Mr. Right number 1. Anamnongoneza tu. Amekaa kwa kutulia.
Anakuangalia wewe na catwalk yako.
Nini tena?
Kwa najaribu kuangalia upande wa kulia wa kushoto ni upi, kwa sijaelewa.
Ha? Simama pale ulipotokea bro. Simama pale. Naam. Hauko vizuri? Hauko vizuri? Basi naomba kapumzike. Njoo. Naomba kapumzike. Jisikie poa. Naomba kapumzike. Very sorry. Naomba kapumzike pale. Mr. Right, I'm sorry. Pengine ndio golden girl. Sijui, lakini hajisikii vizuri. Sasa Amina ameenda mapumziko kidogo. Naomba nizime taa yake kwamba hatutakuwa na Amina. So warembo wapo 11 badala ya warembo 12. Ladies 1 to 11 mtakwenda kuzima taa pale ambapo mnamuona huyu bwana sio mambo yenu. Sawa eh? Yaani kama hujakoma naye, kama hujamuelewa, utazima taa. Lakini kama umemuelewa huyu bwana, Taa yako utaiwacha hivyo hivyo. Sawa eh? Na hiyo ni baada ya mimi kuhesabu 1 mpaka 3. Sihesabu peke yangu, nitahesabu pamoja na wadau zangu. Bro, utahesabu taa zako hapo. Sawa eh? Jamani, ngapi hizi?
Hamna shida.
Moja.
Ho! Amepata taa moja nani ya Nelly si haba. Pigeni makofi mengi tafadhali. Bro, karibu, njoo usimame pale ambapo umeingilia. Hongera sana kwa uzoefu wa season zote ambazo nimekuwepo. Ukipata hata taa moja, muulize daktari, una kitu, utafika mbali bro. So naomba tupige makofi Mr. Right tafadhali. Naomba niongee na Nelly. Kilichokufanya uwashe taa ni kitu gani Nelly? Kusema za ukweli.
Anaonekana yuko smart, hicho ndio kilichonivutia basi.
Anaonekana yuko smart. Usmart wake uko na nini? Muonekano tu. Ni nywele, nguo ama muonekano kwa ujumla?
Muonekano kwa ujumla.
Kwamba yuko smart. Okay. Sasa wakati wanasema uko smart, jirani yako hapa Jenny hajawasha taa. Ni kwamba unapingana na Nelly, jamaa hayuko smart.
Hapana, yupo smart, sema the way alivyovaa mi sijavutiwa naye.
Ah, mavazi.
Yeah.
Kwa hiyo umemjaji kwa ajili ya mavazi.
Kweli.
Kwani Flora anasemaje?
Natamani kama angevaa nini alafu akifika hapa.
Labda angevaa nini?
Yani amevaa amependeza, lakini yani amevaa sana, yani kama
Kavaa sana.
Kapania au
yeah, yani kama kapania fulani hivi, yani kavaa.
Na wewe upendi mwanaume apanie.
Yaani kavaa sana, kajiandaa.
Yeah.
Kwani
amevaa kistaa, yani amevaa kama ukikutana naye unaweza ukahisi
yeah.
Kwanza ukimwangalia Mr.
anaimba or something.
Right ni kama sio mbongo. Mr.
Kaso mbongo.
Right wewe mbongo? Tanzania?
Yeah, Manyema hapo.
Ah, tutakuja.
Manyema.
Warumba chei.
Allahu Akbar.
Warumba henya.
Arumba Henya.
Umanyema mwingi sana. All right, sasa Alia.
Yeah.
Doctor. Huyu amemwashia taa, wengine wamezima taa. Aliyemwashia taa kapenda utanashati usmart wake. Wakati mwingine anasema kwamba amevaa sana. Nafikiri tuangalie profile yake bwana ili wamjue vizuri.
Oh yeah.
Warembo wakapata kumfahamu, si ndio?
Oh yes.
Mimi naitwa Alexander Nathan, natokea Sinza, ndio mahali ambapo naishi. Na umri wa miaka 26, nafanya biashara za nguo, lakini pia vile vile niko single.
Umejiajiri au umeajiriwa kwenye kazi unaofanya?
Mimi nimejiajiri mwenyewe.
Umejiajiri mwenyewe.
Yes.
Una duka lako?
Yeah.
Liko maeneo gani?
Kariakoo.
Okay.
Nguo ambazo unauza ni za kike au za kiume?
Za kike.
Za kike.
Yeah.
Kwa wateja wako wengi ni wa kike.
Yeah.
Unauza jumla ama rejareja?
Yeah, jumla na rejareja zote pamoja.
Tumba ama special?
Mchanganyiko wanachanganya. So kuna watu wanapenda mtumba na mtumba.
Okay. Ali, hauna swali kwa Mr. Right?
Ninalo.
Tuta guys. Shoot.
You know, alivyoelezea kazi yake anayofanya, it explains more muonekano wake.
Yeah, sure.
You know? Kwa sababu ni mtu ambaye yani mtu wa fashion nini. Lakini unauza nguo za kike hapo kwenye simu na wateja wengi wa kike.
Ndio.
Mimi ni daktari, si ndio?
Ndio wateja wake.
Ndio.
Yeah, si muharibii or anything.
Au mwaribi.
Si muharibii or anything.
Mbona mwangalia Nelly?
Yes.
No, namwangalia Nelly kwa sababu Nelly, step, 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 step aside.
Nelly, kaa kwa kutulia.
Sogea karibu na mshikaji pale.
Step aside. Simama, simama.
Kaa karibu na mpenzi wako na wewe jichangamshe.
Ukimtizama the way amevaa explains more kwa nini amependa muonekano wake.
Sogea Nelly, sogea, sogea.
Yes, wewe hapo ulivovaa. Yes, I love how you dress. Nimependa outfit yako. Kwa hiyo it explains kwa nini amevutiwa pia na muonekano wake. Si unanielewa?
Okay. So should you take it as a compliment? Tuichukue kama ni compliment kwa mshikaji.
Yeah.
Eh?
Yes.
Sawa. Nelly, naomba urudi. Asante sana Nelly, kila la heri. Na mtazamo wa Alia Anahisi kwamba Miss Right yeye atakuwa na wateja wengi wa kike. Of course, yeye anafanya biashara ya nguo za kike. Lakini baada ya kuifahamu profile yake, warembo wanasemaje? Nelly atabaki ama ataondoka? Jamani, hizi ngapi? Sema kwa nguvu. Sijasikia.
2, 1.
Moja.
Jamani, Nelly, naomba niongee na wewe kabla hata Garabia hajasogea hapo.
Oh. Nelly ametoka, kuna aliingia kwanza. Hapo heshima.
Ngoja.
Kuna aliyeingia.
Kuna lengia?
Kuna aliyeingia.
Yeah, kuna aliyeingia.
Nelly ametoka, Sharon ameingia.
Ameingia.
Twende. Nelly ametoka, Sharon
Nelly ametoka, Sharon.
Sharon ameingia.
ameingia. Nini?
Mama.
Nelly ametoka, Sharon ameingia.
Ehe. Ehe.
Mama.
Unaambiwa kaa.
Mama. Kwa kutulia.
Kaa. Yes, pigeni makofi Sharon by the way. Unasali kwa Nelly?
Hii ndio ile tafsiri wakisema ukisema cha nini?
Mwanzoni.
Utakipata lini?
No, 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 no. Don't conclude.
Nelly.
Subiri kwanza. Mimi ningependa kusikia kutoka kwa Nelly sababu iliyomfanya azime.
Atoke.
Katika sababu atakayosema ni kuto kujiamini. Wewe umesikia tu anavaisha wanawake tena wewe umepaniki, umezima.
Ngoja tumsikie kwanza. Nisije nikawa mimi ndo nimeharibu.
Hebu jamani kweli.
It was just a comment.
Mimi wanasema wewe ndio umeharibu.
It was just a comment. Come on.
Wewe ndio umeharibu.
What? No, ni biashara yake anaifanya.
Aliyeharibu mchezo ni Alia kwa Nelly.
Haya, Sharon twende kazi.
Usinitie ubaya.
Sharon, sogelea mic tuambie.
Tell us what's going on.
Kwa nini umetoka?
Kusema anafanya biashara ya nguo, nilitegemea atasema za kiume.
Za kike. Aha.
So amesema za kike, ina maana inawezekana kafoji.
Inawezekana?
Kafoji yani katengenezewa na mtu mwingine ndo kavaa. Kwa hiyo nilitegemea atasema kwamba anauza nguo za kiume. Yaani
Sijakuelewa.
Mimi sielewa.
nilitegemea mimi nilitegemea yani
Yaani muonekano wake umekaa mtu ambaye anauza nguo za kiume.
no, yani nilipenda muonekano wake.
Ndio.
Akasema anafanya biashara za nguo, ila akasema nguo za kike.
Ndio. Ndio.
Mimi sijapendelea kitu hivyo, yani sijapendelea
Okay. Kwenda kufoji hapo kumekujaje? Kufoji nini?
kwamba tukasema tuache huko, tuiache, tuachane nayo, hajafoji, iko vizuri.
Hiyo kufoji tuiache. Tuache nayo. Kwa hiyo hajafoji. Yuko vizuri eh? Mpigeni makofi Mr. Right. Alafu mwambieni Nelly ka, kwa sababu Sharon ameingia.
Kwa kutulia.
Nelly ametoka. Wewe wenzako wanatoka, wewe unaingia, uogopi?
Siogope. Mara ya kwanza nilizima taa kwa sababu ya muonekano wake, sikuridhika nao. Na nimewasha taa, nimependa ni mjasiriamali kiukweli, kwa sababu
Anapambana jembe. Okay.
haijalishi anafanya kazi ya nguo za kike au za kiume, lakini anaingiza pesa, si ndio?
Unataka kuniambia kwamba umeona kuna mahitaji yako utayapata.
Yaani Sharon sio mjinga, anajua kabisa. Nguo kuvaa, sijui kwenda kupendeza, kufanya nini, kuslay, kupiga picha.
Kuslay.
Hiyo dakika 0.
Zitakuwa zo shida zake. Ni kweli au unausingizia?
Baby anamaliza mchongo.
Ni kweli zitakuwa sio shida zangu, ila akikubali kubadilisha muonekano wake.
Aha. Kitu gani kwenye muonekano wewe haujakoma nacho pale?
Yeah. Kuanzia nywele hadi nguo.
Mavazi.
Yeah, kama atakubali kunyoa.
Ungependa anyoe nywele?
Namuona Mr. Right kwanza anavyogugumia.
Alafu nguo afanyeje?
Nini?
Nguo mimi nitamdesign mwenyewe, angenyoa tu kipara, akaachia ndevu.
Sharon kaja na masharti ya mganga. Sharon kaja kama mganga.
Wewe wapenda vipara. Mbona vipara?
Sasa Sharon, kipara unakifanyia nini? Unafanya nacho nini wewe kipara?
Napenda, yani kwa muonekano wake angenyoa kipara angependeza sana.
Ngoja kwanza. Kwenye fikra yako kama sasa hivi ukimtizama hapa, unaweza ukampigilia vyombo gani akakaa kwa kutulia, wewe ukavutiwa naye?
Kwa ninavyoona angepiga shati fulani hivi, yani la kuchomekea la kiswaga fulani hivi. Yale mashati ya siku hizi akina kaka toleo jipya. Afu angepiga na suruali yake fulani hivi kama inaenda kwenye kitambaa kama inakataa.
We.
Alafu ile buti la jeje vipi? Eh?
Kwenye buti pale tungeweka kuna visendo fulani hivi, wakina kaka wenyewe
Fresh.
Sendo.
mnavijua.
Ah, visendo.
Yeah, kuna mkaka mmoja nilimwona amevaa hapo.
Ah.
Yeah.
Coach na ngeba sendo fulani.
Yeah, angetupia sana.
Anyway, huyo ndio Bi
Sharon.
Sharon. Yeye amesema so far amemwelewa mshikaji na pengine kama atampa nafasi ya kumbadilisha muonekano. Kama tujaendelea mbele kuja profile yake ya tatu, nataka nisikie kutoka kwake bro. Kuna mrembo hapa anaomba ubadilishe muonekano ili taa yake iendelee kubaki kuwa on anapoondoka hapa, na wewe endelee kuwa on mpaka mtakapoendelea kuendapo, yeye atabahatika kuwa Miss Right wako. Wewe uko tayari kubadilisha muonekano wako? Kunyoa nywele tukianza kwa ajili ya baby.
Kunyoa nywele haiwezekani.
Kunyoa nywele haiwezekani.
Haiwezekani.
Kuvaa shati.
Shati na kwa sababu huwa navaaga, kwa hiyo naweza nikavaa.
Okay.
Yeah. Yaani nywele tu haibadiliki.
Ah. Kwa kuna nywele hapo atoboi.
Hapo hapana. Hapo hapana.
Okay. Sawa. Mwisho siku ni kwamba Mr. Right amebaki na msimamo wake. Si ndio? Nywele hanyoi. Sema hanyoi mtu.
Anyoi.
Hanyoi mtu. Ka Hi Sharon. Mabibi na mabwana, tunakwenda kuangalia profile ya tatu na ya mwisho ya Mr. Right, ambayo hii itatupeleka kwenye safari yake ya mahusiano Mr. Right mpaka kumfanya leo hii yupo kwenye stage ya Mr. Right akiwa na imani kwamba hapa ndipo ambapo atapata yule mrembo ambaye atakwenda kuupoza moyo wake.
Nilishawahi kuwa na mpenzi, lakini niliachana naye kwa sababu alikuwa ni mwanamke ambaye anapenda mambo ya kishirikina. Alikuwa anapambana sana kunipeleka peleka kwa waganga na vitu kama hivyo. Yaani alikuwa anatamani kuwa yeye juu, mimi niwe chini.
Piga makofi kwa Mr. Right na
How long umekuwa single kwa muda gani?
Mwezi.
Mwezi.
Yeah.
What's the longest time umewahi kuwa single kwenye maisha yako?
Haya.
Sikumbuki vizuri ila niko hapo hapo tu, kuna mwezi mmoja, mwezi na nusu, miezi miwili, humo.
yani hajawahi kufika miezi miwili yani.
Sijawahi kuzidi miezi miwili.
Hauwezi kukaa miezi miwili bila mahusiano.
Yaani hauwezi kukaa for a long time bila mahusiano, eh?
Yaani inatokea tu kwa sababu inatokea tu, inampata mtu. Yeah.
Na ukiwa kwenye mahusiano, uhusiano wako upi umekaa muda mrefu? Yaani
Thank you. Very good question.
Mwaka mmoja, mwaka.
Mwaka mmoja.
Yeah.
Kwa hiyo hizo zingine ni chini ya mwaka mmoja.
Yeah, kwa sababu mimi waga sipendagi kona kona, sipendi. Yeah.
I'm sorry. Majibu yako yananipa maswali ya kwenda a bit deep kwenye maisha yako ya kimahusiano. Rasmi kuingia kwenye industry ya kudate na kuwa na girlfriend, umeanza rasmi ukiwa na umri gani au lini au it's been how long?
Consider sasa hivi na miaka 26.
Yeah. You're 26, si ndio? It's been how long umekuwepo kwenye game ya kuwa na girlfriend?
Sikumbuki, lakini ilikuwa ni
Okay. All right. Nakuelewa. So let's say approximately ni muda mrefu ama muda mfupi?
muda mrefu. Yeah.
Muda mrefu.
Yeah.
Na haujawahi kulast zaidi ya mwaka mmoja kwenye mahusiano. Na hauwezi kukaa mwezi au zaidi ya mwezi bila mahusiano. So date na wasichana wangapi kwenye maisha yako?
Okay, sawa. Alia, unaporejea kama unamharibia mshikaji sasa itakuwaje? Yaani mwisho siku maswali ambayo unauliza Alia ni ya msingi sana na warembo pia wanatakiwa wafahamu kwa ajili ya their safety and all that. Si ndio eh? Fresh. Hiyo ilikuwa ni profile yake ya pili.
Na neno tu la kuambia wasichana warembo kabla hawajafanya decision zao za kuzima taa.
Yeah. Yeah.
Kwanza kabisa ukimtaka mwanaume ambaye yuko perfect, ujichukue tu mwenyewe, ujitoe photocopy, ujiseme kwa mfano, mimi Nelly nimekubali kujioa, lakini kwa wanaume na jinsi walivyo haimaanishi kwamba wamewekewa kwamba wabadilishe. Kwa sisi vijana tunavyokuwa kwenye kutafuta mahusiano, ni lazima unakuwa kwenye mahusiano, ukiona haya hayafai unajaribu mahusiano mengine, unatafuta mahusiano haya, ukiona haya hayafai unamwomba Mungu, unakaa una relax hivyo. Labda mwenzetu hajapata ule uvumilivu na ustahimilivu, lakini inawezekana ikawa leo wewe wa kwenda kumpa uvumilivu wa kuvumilia na mkakaa na mkajenga familia. Kwa hiyo
Unaongea na Sharon au unaongea na wote? Unaongea na Sharon ama unaongea na wote?
Na mimi najaribu kuongea kwa wote kwa sababu nina imani taa itawaka moja au mbili hapa au tatu, nne. Warembo wangu, hizi podium hizi ukijiendekeza kukaa hapa utakuwa kisiki. Kwa hiyo yani kama unaweza ukiona yani unaambiwa hivi, kuna kauli moja, samahani kwa kuitumia hii kauli. I'm sorry, wanasema wanaume wote ni mbwa, ila unaamua kumtafuta tu mbwa wako wewe, ukampa jina akawa ni Chihuahua, Bulldog, lakini ni wako hivyo. Kwa hiyo wewe usimjaji mtu eti kwamba huyu sasa kwa sababu kaka mahusiano mwezi mmoja atakuwa afai. Akasema ukweli kaka wa watu
Wanaume wote?
ni mbwa. Baba zetu tu ndo somo. Hawa tulikuwa nao mjini hapa.
Umelijua swali ndio maana. Anyways, wakati Chihuahua wakati Luludiva ametoa ushauri wake kwa warembo, moja kwa moja tunakwenda kuangalia reactions za warembo. Je, Sharon atabaki? Nani mwingine anaingia? Au Nelly anarudi? Ngapi hizo? Ongeza sauti wewe.
3, 2, 1.
Naomba tusikitike, tusikitike, tusikitike. Bro, Alex.
Naam.
Hongera sana kwa kuwa wa kwanza kwenye season 5 ya stage ya Miss Right.
Shukrani, shukrani.
Na nasikitika ikiwa ni karata yako ya mwisho ambayo umeitupa kwa sasa, imeondoka na taa tupu, yani taa hakuna, yani taa empty, taa giza. Sawa. Sharon ameondoka dakika za mwisho kabisa, na mtu yote anaweza akajua kwa nini Sharon ameondoka.
Namchagua Jennifer.
Jennifer.
Yeah.
Okay. Doctor, ni kweli amemtaja Jennifer ama amebadilisha mawazo?
Yes, ndio upande wa kushoto wa pili huyo.
Aha. Jenny, Jenny, Jenny. Nakumbuka Jenny yeye alidisi muonekano wa mshikaji mwanzoni kabisa.
Jenny.
Hakupenda. Hakupenda.
Kabisa.
Sasa Jenny,
Abe.
kati ya wenzako wote 12, mmoja kaondoka pale 11. Kumbe huyu jamaa jicho lake lilikuwa kwako. Sogea hapo.
Jennifer anavyojishaua sasa.
Ringa mama, ringa, jishaue, jishaue.
Jennifer. Una baya.
Jenny.
Bro, njoo hapa.
Jennifer.
Alex, Jennifer yupo kushoto kwako.
Naam.
Nakupa nafasi ya upendeleo, karata ya mwisho baada ya yote yaliyopita hapa, yote ambayo umeulizwa, ambayo unahisi pengine amekusababisha taa zote zipotee. Nakupa dakika moja ya kujisafisha kwa Jennifer ili Jennifer aondoke na wewe, aseme yes. Sawa? Jennifer amekaa
Kwa kutulia.
anakusikiliza. Karibu.
Jennifer. Bila kujua na mimi nilikuchagua na hata ukujua kama nilikuwa nimekuchagua. Japokuwa ulinikataa. Lakini mimi nilikuchagua kwa sababu nilikuwa naona kabisa unanifaa. Hayo yote niliyoyaongea hapo haina maana kwamba hakuna ambacho kinashindwa kubadilika. Yote niliyoongea wewe ndio unaweza ukayabadilisha. Yale mabaya yote unaweza ukayafanya kuwa mazuri. Sasa mimi nakuhitaji wewe. Sasa nitose mbele ya watu wote hawa sasa na kusikiliza.
Pigie makofi Mr. Right. Okay. Jennifer alitulia wakati jamaa anaongea na amesikia. Sasa hivi tuombe bro ka Jennifer.
Jennifer, mwone huruma, atanyoa kwa ajili yako.
Mara kwanza nilimkataa kwa sababu ya muonekano wake na pia profile yake ya kwanza alivyojielezea, akaja akajielezea tena kuhusu mahusiano yake. Kwake kuna baadhi ya vitu ambavyo vinaweza kweli kubadilika, ila upande wa mahusiano yake mimi sikuelewa kabisa, yani sijaelewa yani.
Ehe.
Sasa Jennifer, mbona unaenda Mabibo unaanza kwenda Kigamboni kwanza? Si upite tu hapa chapu unafika. Eh? Jamani, teka sifuri tu.
No.
Bro.
Naam.
Ka.
Okay.
Wakutulia.
Pole sana.
Shukrani, shukrani.
Jennifer alikuwa kama anakuja hivi lakini haikuwa riziki. Na once again nikushukuru kwa kuwa kwanza kutufungulia show. Wewe unaingia kuna record ya kuwa Mr.
Shukrani, shukrani.
Right wa kwanza wa season 1. Lakini rekodi yako imekuwa mbaya kwa sababu unaondoka peke yako bro.
Na mimi nashukuru Mungu kwa sababu sio riski.
Haikuwa rahisi ndio eh?
Yeah.
Labda una chochote cha kuambia watazamaji?
Mimi nawashukuru tu kwa kunisikiliza na kunisapoti, wengine kushangilia. Yeah, hiyo nawashukuru wote kwa ujumla.
Warembo?
Wote nawapenda na nawashukuru pia.
Unatakia kila la heri au vipi?
Yeah, kila la heri kwenye safari yao.
Au vipi?
Yeah.
Pigeni makofi Mr. Right, njia ni hapo ondoka nayo. Makofi mengi kwake Mr. Right number 1.
Ila jamani, hebu tutete Alia na Garabi. Pale zinaonekana kweli hela zipo pale.
Eh?
Pale hela zinaonekana zipo.
Nikuulize wewe daktari.
Garabi, zipo kweli maokoto yapo pale.
Eh?
Au tungeenda kumlaza chawi Jennifer.
Makoto anakosa ile nywele inagharamiwa ile kila siku anaitengeneza ile.
Lakini nikwambie kikubwa ni mtafutaji.
Eh.
Kikubwa ni mtafutaji.
Sasa anaweza akatafuta alafu akawa mtoaji, mkono wa birika.
Hayo mengine.
Nini? Sielewa. Umesema?
Jamani, kwani alisema ni mbaili jamani?
Anaweza?
Yeye anasema hivi, kijana ni mtafutaji, lakini inawezekana ni mtafutaji akizipata anatoa, ni mtoaji au bahili, mkono wa bilika.
Hapana, ngoja ni hapana, kwa alivyomuelewa Jennifer angetoa. Lakini umemsikia hapo hapo kwa anaongea kama machozi yanamlengalenga.
Mmemwonea huruma lakini
Alia. Hemu twende mbele turudi nyuma. Umekuwa break na nini, najua ulikuwa unapumzika. Si ndio? Mshikaji si yuko fresh ana provide, lakini
Mshikaji yupi?
shemeji vipi kwenye masuala ya kama tunavyo discuss hapa. Vipi shemeji kwako kwenye masuala ya kuprovide?
Inawezekana pia mimi ni mmoja wapo kwenye kutafuta Mr. Right hapa.
Eh? Naona tafuta Mr. Right
Inawezekana pia na mimi naweza nikajoin na mimi pale kutafuta Mr.
kwenye podium.
Right.
sio mrefu tunamkuta kwenye podium.
Alia upo single.
Yeah.
Uko single? Woo! Jamani, Alia yuko single, piga kelele. Alia, kwa muda gani umekuwa single?
Mwaka jana
Mwaka jana.
mwanzoni hivi.
Mwanzoni. Nyie.
Yeah, I've been single kwa muda mrefu, to be honest.
Emu. Haya.
Yeah.
Okay. Sema, sema.
Kuna kijana mmoja.
Kama anajiongeza hivi.
Yeah, lakini I'm not, sipo kwenye mahusiano.
Yeah.
Nipo single lakini kuna kijana.
Kama kuna mtu unamuona.
Kama unamuona hivi fresh nini. Wewe zombie. Simple double simple double simple.
ST Bongo, nyumbani kwanza.